Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, leo hii amemtunuku balozi wa heshima Pablo Nemo ambaye ni raia wa Spain ambaye ameamua kuzunguka Afrika na dunia kwa miguu. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar amemkaribisha Baraza la Wawakilishi ikiwa ni heshima kuwepo humo. Hii sio mara kwanza watu mbalimbali maarufu duniani ikiwemo Ibrahimovic kupewa vyeti vya ubalozi wa heshima na kutambulika kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar. Pablo Nemo ametembelea karibia nchi zote za Afrika ambaye kwa sasa yupo Zanzibar. Pablo alikuwa ni mmoja dansa ama mchezaji wa Michael Jackson. Kwa sasa amejikita kuzunguka Afrika na dunia kwa ujumla.
Tunahitaji kuwa na mabalozi au watu ambao watakuwa na sifa za kuzungumza, lakini pia kuitangaza nchi yetu. Na ndugu Pablo yeye moja katika ajenda yake anazungumzia masuala ya mazingira, lakini ambao utalii ambao utaendelea kudumisha mazingira mazuri ya kijamii, kiutamaduni, lakini pia mazingira ambayo yatakuwa ni bora. Kama alivyosema kwamba Pablo anatembea kutoka nchi ya Afrika Kusini na ameanza kutoka Cape, amepita katika nchi kama za Namibia, Mozambique na maeneo mengine, na akiondoka hapa atapanda kaskazini ili atimize safari yake kwa upande wa Cairo huko Egypt au Misri. Ziara kutembea kwa miguu katika nchi zetu hizi ni kazi kubwa sana, kwa sababu utakutana na mambo tofauti. Mbali ya mapori ambayo kwa tunayo, lakini kuna maeneo mengine ambayo ni hali hatarishi. Kuna maeneo mengine yako katika pengine hayana utulivu ndani ya kisiasa au ya kijamii, lakini pia utakutana na mambo ambayo pia ya wanyama. Pablo yeye ameamua kutoka huko Cape, yani Afrika Kusini, mpaka kufika katika nchi ya Cairo au nchi ya Egypt kufika Cairo. Ni jambo kubwa sana, na atakuwa ni mtu wa mwanzo tunafikiria tunamtambua katika nchi yake ya Spain kuanza kufanya kazi kama hiyo. Na nimefurahi pia baada ya kupata taarifa kwamba safari yake yote ambayo inasafiri itakuwa covered na iko recorded, na wanatarajia kwamba watafanya sinema ya uigizaji au ambayo itakuwa ni documentary itatangazwa katika TV stations tofauti. Kwa hii heshima tutampa, na sisi pia naamini tutaingizwa katika documentary na kuzungumziwa Pablo pafika Zanzibar, ataonesha jinsi ukarimu wetu ulivyo na mambo aliyoona.
For me, it's a truly honor, and not only for me, but for the country of Spain to be here in Zanzibar and be able to represent, what is it, the Pearl of the Indian Ocean. In my journey through Africa, I experienced wildlife, the contact with the nature, the communities, the love of the people they were giving me on my way in a very unprecedented way. Africa is really the best continent of the world for me. Thank you. With that said, I'm honored, I'm gladly happy and honored to be representing Zanzibar anywhere I go, not only in Africa, but the world. Zanzibar, from the very first moment that I arrived in this island, it gave me the strength, the power. I create my friends, my family, my links here, from the sunrises, from the sunsets, from the monkeys jumping in next to you. Every single little thing that has Zanzibar to offer, not only for the tourism, but as individuals like me, that we love nature, is something that I will never forget. So thank you very much. I will carry with my adventure, with my purpose, to show the world my vision related to wildlife, to the climate change, that we live in moments that we need to come together, the world as nations, right? Especially such an important place as Zanzibar. Thank you very much again for the whole Commission of Tourism. Thank you, Minister. Thank you, Mr. Rahim. A pleasure to be here. I feel home. Asante sana.